Hongera kwa kazi nzuri toka mwanzo wako unaanza na Serious Fun mpaka leo ulipo. Mwaka jana inaonekana ulifanya kazi nyingi kubwa sana mpaka leo tunaona uko kwenye nominees wale wa best comedy male kwa upande wa wanaume. Hongera sana, hili unalichukuliaje kwako?
Mimi nalichukulia vizuri, nalichukulia kwa ukubwa kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tukipambana wenyewe kama sisi, tulikuwa tunakosa sapoti, ni watu ambao tulikuwa tunajipambania kutafuta nafasi. Tunamshukuru Mungu, nafasi zetu zimeonekana, serikali ikasema inatia nguvu, imetia nguvu, na leo inaenda kuwa siku ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza tuzo za comedy zinafanyika, kwa mara ya kwanza tuzo zenye hela nyingi zinafanyika, na kwa mara ya kwanza tuzo ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa mgeni rasmi ni leo hii tuzo za comedy. Kwa ni jambo kubwa na la kushukuru.
Katika hatua zako kubwa ambazo umewahi kufanya katika tasnia yako ya comedy kama sanaa ni ipi? Yani labda unaweza ukasema labda moja hatua zako kubwa sana.
Hatua kubwa nilizozifanya kwenye sekta ya comedy, kwanza kuibua vipaji vya watu wengi. Unajua mimi ni mtu wa kwanza kufanya hizi skiti za comedy kwa hapa Tanzania. Mimi ndo mtu wa kwanza kufanya hizi klipu za dakika moja. Hawa watoto wote unaowaona mimi ni baba yao, sio, unanielewa? Kwa hiyo ni hatua mojawapo kubwa, na kitu kingine kufanya kazi na Joti. Unajua ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia muda mrefu, then amenikubali, niko kwenye kampuni yake tunafanya kazi, ni kitu ambacho kwangu mimi ni hatua kubwa sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe, yani ndoto yako ni ipi kwenye tasnia hii ya comedy?
Ndoto yangu ni kuona comedy inafika mbali sana, na ndio maana kila mtu ambaye mwenye mawazo chanya ya kuhakikisha comedy na inaenda mbali zaidi, mimi niko pamoja naye na nitamuunga mkono, kwa sababu tunatamani comedy ifike mbali, comedy walipe watu. Sasa hivi watu wanaishi maisha mazuri kupitia comedy, lakini hatutakiwi kuishia hapa tu kwenye magari. Tunatakiwa tumiliki mandege, tunatakiwa tumiliki ma platform makubwa makubwa, makampuni makubwa makubwa kupitia comedy. Kwa hiyo natamani kuiona comedy huko.
Kuna watu baadhi ya mashabiki zako naona wanakufananisha wewe na yule Mnigeria anaitwa Sabinus, yani kama kuna vitu mnafanania. Wewe unaliona hilo kweli?
Ya muda mrefu toka Sabinus anakuja, watu walimfananisha naye, na bahati nzuri ni mtu ambaye anapenda ninachokifanya, sijui unanielewa, japokuwa tuelewani kwenye lugha, lakini anapenda kwenye reaction zangu. Kwa ni mtu ambaye tunachekiana, sijui unanielewa. Anaweza akakwambia bwana, sikukuita kukaribisha huku. Ni mtu fulani ana jokes nyingi, tunataniana taniana, lakini sio ashikaji wa hivyo, lakini tunataniana na hata DM anajibu.
Nanga, kama kijana ambaye umepambania kwenye tasnia ya usanii huko kwenye comedy, lazima kuna changamoto ambazo umezipitia. Kuna vijana wengi ambao wanakuangalia wewe na kuna vijana wengi ambao wanatamani siku moja wawe kama wewe. Labda ungewaambia labda moja ya changamoto ambayo ulipitia ambayo huwezi ukaisahau kwenye maisha yako kwenye hii tasnia yako ya comedy.
Actually changamoto sio vitu vya kumwambia mtu, sije ukamkatisha tamaa. Na mimi waga sivichukulii kama ni changamoto, mimi nachukulia ni sehemu ya kazi yangu. Ni kuwa na jina kubwa lakini kuwa na maisha ya kawaida, yani jina lako halifanani na maisha yako, sijui unanielewa. Hiyo ndio kitu ambacho inaweza ikamtesa kila mtu, ikampa depression, ikampa sijui nini. Ni kitu hicho peke yake ndio kinaweza kaumiza watu wengi, kukufikirisha una jina kubwa mtaani, unazungumzika kwa makubwa mtaani, lakini mfukoni unakuwa hauna kitu. Kidogo siku hizi tunasema alhamdulillah, jina kidogo linaendana na maisha ya mfuko.
Na labda kwa kumalizia, mshikaji wako Shafi sijamuona hapa na muda wote unaigizaga naye.
Na nadhani yeye katangulia, atakuwa yuko ndani. Yes, atakuwa yuko ndani.
Tayari yuko ndani. Anachangamkia fursa.
Maji amewahi mapema sana.
Amekuja na mdoli wake nini?
Nahisi
Amekuja naye. Kwa hiyo tutamuona pale.
lazima aje na maji.
Unatarajia kuperform leo pale?
Ya leo nitafanya performance kwa mara ya kwanza mbele ya Mheshimiwa Rais, na hili ni agizo. Unanielewa? Tutafanya performance ya kibabe na nakuhakikishia toka uanze kuona performance za stejini, hii inaenda kuwa performance best kuliko performance zote ambazo wahi kuziona, kwa sababu Joti hujawahi kumuona akifanya performance, leo anafanya. Nanga hujamuona akifanya performance, leo anafanya, alafu watu wanaenda kufanya kwa pamoja. Otea inakuwaje?
Mimi Nanga, baada ya kumaliza hizi tuzo nitakuomba kwa interview, manake mimi pekee naamini kwamba wewe leo unachukua tuzo.
Asante sana na jambo lako likawe la kheri kabisa.
Sawa sawa, basi uwe na siku njema mzee.
Asante sana.